Bwana, mambo vipi?
Unajua
Unaonekana na
mashabiki wa Simba kwanza tuliokuwa naye kwamba hatua tunafikia kwamba leo tunataka tufuzu kuingia robo finali, na hii haina kupepesa macho, sio leo tunafuzu tunaingia robo finali. Kuna watu ambao wanasikitika kwamba mpira huu mwingi, klabu bingwa ya miaka yote ambayo imetofautiana. Sisi tumeanza vibaya, mechi mbili tumepigwa sawa, na sisi tumeshinda mechi hizi mbili. Kwa hiyo kupigwa mechi ya kwanza na Guinea na Casablanca, sisi sasa mashabiki ni watu wake. Leo tumerudia piga vipa sababu piga vipa na pointi 6. Leo tunakamata pointi 3 tunakuwa na pointi 9, sawa? Tunafuzu. Sasa sisi issue mtatuona sisi tunafaa, mtaongea sisi vizuri, tukitafuta tuingie nusu. Kwa furaha tuliokuwa naye kwamba ni furaha kwetu sisi kawaida kuingia robo.
Lakini Horoya wamesema kwamba watakiendeleza tulichokianza pale Guinea.
Hata wewe wenyewe unajua hata kule naye tumzungumze Mungu akwa kwetu. Hata Horoya wenyewe wanajua kwamba wale sisi tuliwazidi kwa kila jambo, tuliwazidi vitu vyote. Elimu nini tuliwazidi, isipokuwa kwa bahati yetu. Leo hapa sio bahati. Hapa anachinjwa, anachinjwa. Yaani hapa sio bahati tena hapa. Hapa si Mungu ametukubalia kuchinja Horoya. Yaani Mungu yupo pamoja na sisi, sio na Horoya. Huo ndio ndio simama.
Mechi ya kwanza mlipoteza baada ya John Raphael kukosa magoli mengi sana. Kwa mfano kwa leo kocha akitaka kuanza na John Raphael Bocco, kwa kukosea na Simba
Unajua uko tuliosimama John Bocco aanze. Leo John Bocco aanze. Yaani leo kuna vitu viwili. Kama ataanza Phiri peke yake, sasa tusimama na Baleke. Lakini John Bocco leo aanze. Inawezekana dakika 80 mkamwona Bocco. Baada ya tu ameshapigwa goli tatu ndio muona Bocco. Lakini Bocco leo aanze. Huo ndio kweli uliosimama, kwa sababu hata kama kocha mwenyewe anajua mapungufu ya wachezaji wa kibongo. Sio tunawadharau hawa watu wapendi, wote wachezaji wetu. Lakini kuna madhaifu ambayo ameyagundua. Kwa hiyo kama anataka matokeo ya haraka haraka, kule mbele lazima waweke watu.
ambaye ni nani ambaye tukisema tuanze na striker mmoja kati ya Baleke pamoja na Moses Phiri?
Hapo kataka hapo kwa hesabu ya kocha nilivyosikia jana. Maana jana tulikuwa naye kwenye mazoezi ya kocha. Nilivyosikia jana, tetesi za ndani ndani inawezekana la kata. Hapo Baleke atokee hesabu.
Pape Ousmane Sakho ni mchezaji pekee anayecheza ligi ya Afrika aliyoitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Senegal kujumuika pamoja na wachezaji wakubwa kama Sadio Mane. Kocha sisi ameona nini ndani ya Pape Ousmane Sakho?
Unajua yule kumwangalia Sakho peke yake ameangalia ubora wa timu. Unajua unavyochukua mchezaji kwenda kwenye timu kubwa kama ile ya Senegal, ameanza kwa kuangalia ubora wa timu. Simba performance yake ipo juu sana kwa Afrika. Na inawezekana leo Simba kuwa wa tisa Afrika sio kukosea na sio kulabdia, ni jambo la sahihi. Kwa hiyo yule ameanza kuangalia kwanza timu anayechezea, perform ya timu, perform ya mchezaji anayecheza nao, miuano aliyokuwa naye, mikimbio yake, ajua kabisa kwamba yule anafaa kucheza timu yangu ya taifa. Kutokana na timu anayechezea ina kiwango cha juu. Unajua leo Simba tunaweza sababu ipo Tanzania, lakini Simba ni level nyingine sana. Huo ndio ukweli uliosimama.
Nyinyi lakini ndio mmekuwa watu ambao mnamkosoa sana Pape Ousmane Sakho kwamba kuna muda timu inahitaji matokeo lakini anakuwa na utoto mwingi. Leo hii mnamsifia.
Hizo kauli za mashabiki. Unajua mashabiki leo tumetofautiana hata ufahamu. Unajua Sakho anaamua maamuzi kunapotokea na mechi ngumu ndo anafanya maamuzi. Unajua Sakho ni mchezaji ambao wenye daraja la juu. Yaani ukitafuta wachezaji ambao unaweza kuhesabu kwamba kuna Sakho, kuna Chama, kuna Phiri, kuna Baleke. Yaani kuna ambao wana nafasi, kuna yule Saido, umeelewa? Ambao wana performance ya juu. Sasa Sakho kama Sakho, kwanza wananichukulia kwa umri waliokuwa nao. Unajua mtu akiwa mdogo hata kumsema anaweza. Umeelewa? Yale yanafanyika kwa kina Shabalala, anafanyika kwa kina Kapombe, anafanyika kina Nyoni, lakini hawasemi, umeelewa? Sakho kwa sababu watu wanayafanya wana makubwa. Kwa wanapokosa kidogo lazima wafanyeje? Na kama ingekuwa Sakho sio mzuri, lakini kwa sababu ni mzuri lazima aseme. Kwa sababu watu wanaumia, watu wanashindwa kula kwa ajili ya Sakho. Kosa kidogo watu wanaumia. Na ndio maana nasema mbona mimi nasema. Kwa hiyo iko ndio sababu hapo. Kwa hiyo kocha ameangalia performance ya klabu anachezea, mfumo wake, klabu jinsi ilivyo, maendeleo ya klabu. Kwa hiyo ameangalia vitu vingi akapata jibu kwamba huyu anafaa kuchezea taifa.
Nipe muda kidogo kuongelea Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Ongeleaje Chama?
Eh bwana, hiyo weka mbali hiyo, hiyo mweke mbali hiyo. Mbona karibu na watoto wanaweza kafa watoto, hiyo sumu hiyo. Yaani Chama. Nakwambia mtangazaji, kama Chama ingekuwa mimi hakimu kwa sawa. Chama analeta mahakamani.
Polisi kamata apeleke ndani. Hana hatia.
Wakina nani hao?
Wale ambao angeleta kusema kwamba anakosa kwa ajili ya Chama kitaka kumuumiza bwana. Umeelewa? Ningesema Chama na hatia, ila hao waliomleta wapeleke ndani. Chama bwana Afrika inajua. Na Chama leo kuchaguliwa kuwa katika mfumo wa champion wa bingwa kuonekana yule mchezaji yupo katika wale ambao wameperform kwa wiki au kwa mwezi yupo, hawajakosea. Chama performance yake ni kubwa sana. Chama mimi nakwambia, mimi na watu wengine hata upande wa pili, Chama kwa ligi ya Tanzania hii hakuna kumfikia.
Lakini upande wa pili wanakuambia Aziz Ki ni balaa. Mguu wa dhahabu.
Sasa mnamwona anatoka hesabu hivi, kitu kitoka hesabu iko sio balaa tena. Yule twende tu, yaani yule leo Mudathir kachukua namba ya Aziz Ki. Huyo ndio kwa sema Mudathir kachukua namba ya Aziz Ki. Yaani
Unataka useme kwamba Mudathir ni bora kuliko Aziz Ki?
ndio maana yake. Ndio maana yake. Mudathir yupo bora kuliko Aziz Ki. Huo ndio kweli uliosimama. Tena mimi nachokwambia kitu kimoja. Mimi naona huku tu acha, sababu wao wanataka kujifananisha na sisi. Yaani Yanga wanataka kutaka kujifananisha na Simba. Kwa sababu tupo nchi moja, ligi moja. Lakini kujua kwamba performance ya Simba kuanzia uwezo wa wachezaji, uwezo wa kipesa, uwezo wa kilabu, mafanikio ya kilabu, hawezi sisi kutukuta. Umeelewa? Wanalijua, ila wanataka tu wajifananishe sababu tupo nchi moja. Kwa hiyo swala la hawa jamaa, kwanza hata kama ukiniambia naona kama nitakuwa najizalilisha tu.
Kwa mfano ukiambiwa kwamba uchukue mchezaji mmoja pale kwa watani zako Yanga, umpeleke pale kwako Simba, nani ambaye unaweza kumchukua ambaye unaona kabisa anafiti kwamba anaweza akapata namba kwenye kikosi cha Simba?
Waliomkorofisha Faisal yule.
Faisal.
Yaani waliomkorofisha Faisal yule. Yaani mimi kama ningesema kwamba jamani tupige kura tumchukue mchezaji mmoja kwa Yanga, yule yule Faisal.
Lakini wao wanakuambia kwamba Faisal bado kwa Aziz Ki bado mtoto.
Faisal kwa nani?
Aziz Ki.
Aliko juu nani anakwambia?
Wanakuambia mwamba wa Gadugu yupo juu.
Hapana. Kwa sababu yule ampata nafasi baada ya Faisal kuanza kumchachavya. Lakini Faisal yupo juu. Yaani Faisal, yaani kocha, unajua timu anayejua kocha. Na Nabi kashakaa na uongozi wa Yanga warudishe nani yule? Warudishe Feitoto. Lakini sema Feitoto kuna kitu kimoja ambacho kinaonekana au kinasemekana. Hata kama mimi nikawa na trafiki. Yule ameshaanzisha sumu. Kwa kuwa huku upande wa pili huu Yanga huku kila kitu kipo vibaya. Unajua leo huu mwezi wa tatu timu ya wanawake haijalipwa mshahara. Umeelewa? Sasa wenzao wapo hivyo, wenzao ukienda huku kupo sawa, huku kupo sawa, sisi mashabiki tupo sawa.
Hizo ni habari za ndani hizo unanipa.
Hizo unachokuambia na kama sio hizo unachokuambia ni za ndani ambazo mimi nakwambia wewe, sawa?
Umezitoa wapi hizi za wachezaji kutolipwa miezi mitatu, wachezaji wa timu ya wanawake yani Yanga Princess?
Yaani mimi kwanza nipo katika hamasa. Alafu mimi vilabu vyote viwili hivi nakuwa naye karibu. Kwa hiyo matukio ya vilabu vyote viwili hivi mimi huwa navijua. Kwa hiyo hata hili umeelewa? La kwamba kuonekana kwamba hawa wanakosa mshahara, umeelewa? Hili limevuma, ila wao alipata kitu alipata, halina siku mbili mbele. Wamekosa mshahara. Yaani vitu mpaka wanalalamika, mpaka kuna vitu ambavyo hawawezi kukuambia wewe. Wasema mpaka pedi wanapata kwa shida.
We bwana.
Ndio nakwambia hizo ndio habari za ndani ndani. Hizo ndio habari za ndani ndani, mpaka pedi wanapata kwa shida.
Hadi pedi.
Yaani maisha ni mpaka pedi wanapata kwa ana kwa kupata. Yaani hata kwa sababu mishahara miezi mitatu hajapata. Mtegemea leo nini?
Lakini wanasema wana basi zuri.
Nani?
Yanga Princess wanasema wana basi zuri kuliko ya Simba.
Basi achezi mpira. Na basi lipi mishahara. Hiyo ni imani tu.
Wanasema GSM anawekeza kila sehemu. Kwa hiyo kwao shida shida ndogo ndogo hawana.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kwamba kusema kwamba wanawekeza shida ndogo ndogo hawana, hiyo sio kweli. Maana GSM, umeelewa? Hiyo ni kampuni sio mtu mmoja. Hiyo ni mkusanyiko wa makampuni ya watu 10. Kwamba hakuna bosi katika GSM, hakuna bosi. Umeelewa? Sasa sehemu ambayo hakuna bosi akukwambia huyu bosi hiyo naye ni propaganda za kisiasa hizo. Kule kumejaa siasa kuliko ukweli. Huku upande wetu sisi hakuna siasa, huku ni ukweli uliosimama. Ndio tatizo lipo hapo. Sio, umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo kwetu sisi kuna ukweli kuliko yani siasa sasa huku hakuna. Na ndio maana za ndani ndani, umeelewa? Kwamba Mungu akipenda dirisha kubwa Luis anarudi.
Za ndani Unazipata wapi hizi taarifa?
Luis anarudi. Mimi si ndo nakwambia, mimi si nipo Simba. Mimi si ndo klabu ya Simba. Mimi si ndo naifuatilia Simba. Mimi si ndo shabiki wa Simba. Za ndani ndani Luis dirisha kubwa anarudi.
Miquissone.
Miquissone.
Luis Jose.
Miquissone. Na mkataba wake mwaka huu umeishia.
Miquissone tunamjua sisi.
Mkataba wake mwaka huu unaishia. Kwa hiyo yule yupo huru na tumeshafanya naye kila kitu, tumemalizana naye. Bado kuja tu.
Turudi kwenye mchezo wa leo, unashinda goli ngapi?
3.
Nani na nani?
Umesema?
Nani na nani leo wanaingia kambani?
Yaani fili mbili. Ila mmoja ndo za ndani ndani, lakini fili hizi Yaani leo Simba fili unawapeleka robo finali.
Watani zako kesho watakuwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa katika mchezo wa shirikisho wakicheza na Monastir. Unawaambiaje? Unaonaje kwamba watatoboa au ndio kinyonge tena?
Huyo ndio mwisho wao. Basi safari ndio imeishia. Yaani safari ya Yanga inaishia kesho.
Uombee heri.
Tutakutana hapa. Mtangazaji, tutakutana hapa. Safari ya Yanga inaishia kesho. Mimi nipo kila siku viwanja hivi. Yaani sikosekani katika viwanja hivi. Nitakutafuta mtangazaji.
Kwa upande wako wewe unaombea heri au lolote liwakuta?
Oh, kwanza mimi nakwambia kitu kimoja. Yaani mimi nilipenda hata simu yenyewe ishuke daraja. Yaani hata daraja ifanyeje? Ishuke. Yaani kwa mimi ninavyotaka hata Yanga hata daraja ishuke.
Wanasema bila Yanga hakuna Simba.
Nani amekwambia hivyo? Wewe sikia mtu anaenda majina mawili. Simba Simba, Yanga Yanga, Coastal Union Coastal Union, Liverpool Liverpool. Kwa hiyo
Wanasema kwamba mnyama katokana na mwananchi.
nani amekwambia?
Yanga wanasema.
Wanakudanganya. Kutokana na mwananchi. Kwa sababu nikwambia kitu kwamba hakuna ligi au mpira wote ndani ya dunia hii unakuwa na timu moja. Kwa sasa kama alikuwa yeye wa kwanza kuzaliwa akicheza na nani akaitwa timu. Maana anaenda kuitwa timu uone kucheza naye, yeye akicheza na nani? Kwa hiyo timu lazima ziwe nyingi, mkusanyiko ndio ipatikane lakini kuambia kwamba yeye wa kwanza mimi wa pili kwa kitu, hiyo ni historia. Ila kwa majina. Kwa majina.
Umeniahidi goli 3 kwenye mchezo wa leo.
Ndio.
Takutafuta baada ya mechi ili uweze kuniambia kweli umezipata goli 3 au utakuwa umeangukia pua.
Za ndani ndani sasa. Kama afungwe tunakunya hadharani.
Bwana.
Za ndani ndani kama Simba ashinde tunakuja hadharani. Ukinitafuta kama mavi yangu hapo Simba imefungwa.